Mwananchi, mambo vipi? E bwana, kutokea hapa manispaa hii ya Kinondoni tupo hapa kwa ajili ya mchezo wetu wa leo dhidi ya Azam FC. Tayari kwenye matawi watu wanacheza draft na mimi nimeliunga hapa, napiga game moja na kwenda kwa Mkapa. Mwananchi huyu hapa. Mwananchi vipi?
Mambo safi, vipi?
Umecheza kete gani hapo?
Hapa nimesogeza hapa.
Ah, usije ukawa unanidhulumu kwa sababu natangaza. Umejiandaje na mchezo wa leo?
Tumejiandaa vizuri na timu yangu wenyewe naikubali. Yanga ni timu kubwa. Leo ni game big match ya Dar es Salaam.
Leo ni big match.
Yeah.
Bwana, amezungumza Mwalimu Gamondi, amesema amesikia msimu uliopita Azam na Yanga ilikuwa best mechi kwenye ligi, yaani hakukuwa na mechi kubwa yenye ushindani mkubwa kama mechi yetu na Azam. Leo tunakwenda pale tukiwa tunahitaji kumshusha Azam kwa sababu yupo sehemu ambayo sio sehemu yake, yupo sehemu ambayo sisi tunataka kukaa. Unaonaje kwa maandalizi ambayo wamefanya, kwa mechi ambazo zimepita, kwa ushindi ambao tumepata dhidi ya Geita?
Maandalizi ni mema na kila siku naona maandalizi yanajiandaa vizuri na mechi. Na mechi ni kubwa na maandalizi ni mema, kwa hiyo naamini kwa kikosi changu Yanga itashinda game.
Saa ngapi unatoka hapa kwenda kwa Mkapa?
Hapa natoka saa 9 naenda uwanjani kwa Mkapa.
Unaenda mechi saa 12 na nusu, saa 9 hivi, foleni foleni mpaka saa 10 tayari pale umeshafika, tunaendelea kushangilia, si ndio?
Ya, tunashangilia, tuna uhakika na mechi tunashinda.
Alama tatu muhimu leo, si ndio?
Ya, uhakika.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Ndugu yangu, wewe njoo uendelee naye hapa, mimi nije nikae hapa na wewe tupige story mbili tatu. Ila usikae sana hapa, inabidi uende uwanjani ndugu yangu. Kaa hapa. Huyo alikuwa ananidhulumu mimi hapa. Alikuwa amecheza kete gani sijui hii hapa. Hii hapa cheza. Njoo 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 kae hapa, cheza hapo. Mbona kwangu ya kule imetoka hapa. Ndugu yangu njoo njoo, huyu ananidhulumu, mimi siwezi vizuri. Kwema?
Kwema.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Amadi.
Amadi nani? Amadi jina moja tu?
Amadi Kindole.
Amadi Kindoli. Leo ni siku yetu wananchi, na umevaa jezi mapema.
Na uhakika na timu yangu ndio maana navaa jezi na relax. Sina shida na
Watu wanaona aibu kuvaa jezi zao.
Wanaogopa kuvaa jezi. Lakini uhakika leo tunashinda tena goli zaidi ya tatu.
Goli zaidi ya tatu.
Tunashinda.
Una uhakika gani? Kwa sababu umetaja goli hizi tatu, unajiamini nini?
Naamini kikosi changu, naamini wachezaji wangu, naamini tutashinda. Hatuna shida na kikosi chetu.
Wewe ukipata nafasi ya kukaa karibu hata na kocha wetu Gamondi, utamshauri nini kwenye kikosi chetu cha leo?
Mimi naamini kocha ndio mwenye maamuzi ya kuweka wachezaji wazuri, kwa sababu mechi ya leo ni ngumu. Kwa hiyo ataweka wachezaji wa kuamini kikosi chake kitacheza.
Wachezaji wagumu pia, wa mechi ngumu.
Mechi ngumu tuliyokuwa nayo, kwa hiyo lazima tucheze kwa confidence, tutacheza vizuri na tutaamini tutashinda.
Azam FC wanaongoza ligi. Sisi tupo namba 3 pale. Nafasi ambayo yupo Azam ndio nafasi yetu, si ndio?
Sasa leo tunamshusha mpaka nafasi ya 3, sisi tunakaa nafasi ya pili pale. Ili akae huyu ndugu yetu, maana anakaa kwa muda, tutamtoa tu.
Kama tembo akikaa juu ya mti.
Tunamtoa
akafika kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya tu.
Anashuka muda wote ule.
Uhakika sina tu.
Bana, ongea na wananchi wenzetu. Ongea na wananchi wenzetu.
Mimi naamini wananchi wenzangu, tuendelee tukashangilie timu yetu leo tunashinda uhakika. Azamu tunamfunga, msio mna wasiwasi, vaeni jezi, mrelax kwa raha zenu.
Asante sana. Bana, endelea nayo.
Tunaendelea.
Mwananchi, mimi sina lingine la ziada. Wanangu wananiambia wakitoka hapa kucheza draft tunakutana uwanjani kwa Mkapa. Na mimi hapa nipo na wenzangu tunaenda kwa Mkapa kwa ajili ya kukuonyesha kile ambacho kinaendelea. Endelea kufuatilia Yanga TV, tukutane kwa Mkapa. Leo ndo siku yetu ya kuongoza ligi, leo ndo siku yetu ya kumshusha mtu kwenye nafasi ambayo alikuwepo sio ya kwake. Sisi ndo tumezoea kukaa kwenye nafasi za juu. Kwa heri.